Jamani, nilikuwa nimeanza kufurahia na boli hapa jamani, vile Kongo inachapa Zambia jamani, nafurahia nikija kumbe naja kulia huku jamani, Devu. Hapa lakini kusema ule ukweli, tuambiane ule ukweli, wa kunipiga mawe ni wanipige, haina shida, tumeyazoea. Huyu Dennis simuoni vizuri kabisa. Dennis huyu simuoni vizuri. Na hii nini hii gia anayokwenda nayo ndio hata huyu OCS alikuwa kwa ashikwe, atashikwa kweli huyu? Ndio OCS alikuwa akamatwe, ndio atakamatwa. Jamani, Dave ameongea kitu ambacho nimeona Anita akilia pale, mimi mwenyewe pia huku nalia jamani, naangalia nasema huyu ofisa alivyoanza kusema kuwa huyu Devu anaua watoto na anaua na watu. Jamani, yaani wale watu ambao Dave anasema kitu kimoja ambayo roho yangu vile askari anasema hivyo na mimi nikafikiria hivyo hivyo vile Dave alivyosema. Dave ameambia Anita nenda ukaambie kule wale wabaya ndio wako nje na wale wazuri ndio wako ndani. Huyu ambaye wanayemsemea kwa hiyo wa watoto ndio yule yule ambaye channel yake yatetea wale ambao wanaonya. Kwani shida yote hii Dave imemgharimu yote hii ilikuwa ilianzia wapi? Turudi tena huko nyuma. Dave alivyokutana na kina na Grace, huyu Grace ndio nini ilikuwa? Ndio haya yote wakina Bravo wameuza shamba lao kule nyumbani. Nyumba ndio hiyo milango ilitolewa, kila kitu kilitolewa. Dave Tangeli alianzana na hii kesi, ampoteza, akapoteza, akapoteza, akaendelea kupoteza na bado yuwapoteza tu. Jamani. Yaani wale OCS mwenyewe aliconfess na hata ameulizwa huyu nani nini Dennis ameulizwa, je, na huyu OCS yale yake ambaye aliyafanya yale ya kuua watu akiconfess yeye mwenyewe, mbona na nyinyi hamshtaki mambo hayo? Akaruka story akasema nini? Nani OCS alikwenda akamshtaki Devu na makosa mengine, akumshtaki na haya ya kumpiga yeye ya Devu kupiga OCS, alikwenda akajitoa hapo. Lakini hata kama alijitoa hapo, swali langu ni okay, na sasa wewe kama Dennis unachukulia hatua gani kumfanya OCS nini? Manake hivi vyote Freddy akijaribu kufanya kitu Dennis anamkanya, wakijaribu kufanya hivi anamkanya. Jamani, hapa ndio itakuwaje? Huyu Dennis ndio, can you imagine huyu nani huyu ofisa huyu Katana amwambia nani, amwambia Freddy na kuona wewe ndio wafanya kazi vizuri, wewe angalau tunaeneana. Huyu ameanza kazi juzi, alijuaje? The way you carry yourself is how people will take you for. Vile unavyojibeba ama vile unavyo, the way you behave ndio itadetermine vile watu watakavyo kukuchukulia. Amemchukuaje? Mbona yataka kuelewana na Freddy sana huyu Katana? Manake anaona ni kama wao wanaelewana, mbona hataki kumsikiza huyu nani? Kwa sababu mambo anayeyafanya hata mimi sielewi, sijui kama nyinyi mnaona vile ninavyoona mimi jamani. Hata hiyo simu ilikuwa hata hey. Na pia hata nani Freddy alivyobaki pale mlangoni jana, wangempatia huyu nani huyu, wangewapatia nini mic, wakaenda nayo wakasikiza yale walikuwa wakiongea huko. Huyu nani huyu Dennis alivyokwenda kuongea huko. Haya. Yaani haya makubwa hata madogo yana afadhali jamani. Waliuza tangia Dave aliingia kwa hii kesi ya kina Gracia, huyu Grace, mambo yote ni haya tu. Ni hivi ni hivi ni hivi, ampoteza. Si shamba lao kule waliliuza, si gari lake ndio hili ndio hivyo logbook yote yatembea nalo ni lake mwenyewe, lakini yogopa akijificha kwa yale magharama zote. Dave ampitia magharama nyingi sana, ambaye Dave yeye channel yake ni kusaidia kusimama na wale watu ambao wana kidnap watoto, wale ambao wanauza watoto, wale ambao wanaua watu, lakini sasa yani yeye ndio sahihi yuateseka kule ndani, anakaa kule ndani akiwa sasa ni yeye, wale wanaua watu ndio wanamshtaki yeye. Jamani, the world has no balance wallahi tena kai. Ya Mungu Mungu, lakini tunashukuru. Jay, umesema neno moja ambao umesema wao wafundisha watu, hata mimi naua nasema kila siku, Mungu akitenda jambo dogo tushukuru. Tushukuru, tumeona Devu vile hata vile aliko vile OCS alikuwa kaambia mke wake ile siku bibi yake akimwambia ati asema kankonda ankonda kidogo saa hii ankonda. Tulikuwa tunaona kweli ankonda kweli, lakini tunashukuru afya iko.
Ni ile tu kuwa na dhiki na ni majaribu tu, ni mitihani tu, na mitihani yote inatuletea mafundisho, ni mafunzo tu haya jamani. Lakini Dennis huyu Ati wakauza shamba huko, shamba lipi ambalo hao makrimino ndio walishaliuza? Yaani hizo hela zote wakamchukua wakaenda wakampeleka kule, ili hata Dave na wewe pia ulikuwa na akili jamani, na Mungu akulinde jamani. Manake sasa hapa ungepeana hata namba ya Anita, si ndio angekwenda akakidnapiwa na huko? Ungepeana namba ya mama yako, si angekwenda akachukuliwa huko? Ungepeana na mtu wako wa familia. Nafuu hivyo, afadhali ulisema nilijiweka kwa hii ngori peke yangu, najitoa kwa hii ngori peke yangu. Ile unasemanga ai wacha niachie Mungu. Mungu atanikumbuka. Niko na Mungu hapa atanikumbuka, lakini sipeani namba. Manake can you imagine kama angepeana namba ya Anita, si ungekuwa walishamchukua Anita? Kama angepeana namba ya mamake ama apeane namba ya family, close family yapo, ingekuwaje? Hata kisha pia tunajuaje kama OCS alikuwa amemshikilia kabisa asije akapeana namba asinini hapo? Lakini Dave ulitumia akili usiku kupeana namba ya familia yako, manake wangemuendea hawa wakina OCS hawa. Mimi watu wangu kindly tuendelee kuomba jamani. Ehe, na watu jamani tu, watu wakiingia live ndio hiyo, tuende tukafanya mambo jamani. Huyu mtoto wa watu aje atoke na huku. Lakini mimi nawaambia huyu Dennis mimi sijui, mimi sielewelewi mambo yake, mimi sielewi mambo yake cha rangi hivi, sielewelewi kabisa, sijaielewa vizuri. Na lakini naye akaya akijua kama walikuwa kwa kimoja na wakina OCS mamfu, na kama walikuwa wamenani, kama yeye yuwafanya fanya hivi kivyake vyake, na jue OCS ni wale wale, ni kijembe kile kile kimoja cha kata mbele cha kata nyuma, huku kukichoka kinakata na hii sehemu nyingine. Manake huyo OCS asipowekwa ndani, huyo OCS asipofanya atawaregelea, atakwenda wafanya vibaya huyo OCS huyo. Hata Dennis kama wafanya fanya vile unavyofanya hivi. Ni sawa tu mimi. Haya jamani, watu wangu kindly comment pale, tukutane pale kwa comment section tuongee na huko. Manake huko ndio tuweza ongea jamani. Tuongeeni huko kwa comments huko na nini, like pia subscribe kama huja subscribe, tuzidi kuomba manake hii ni vita, Dave anasema vizuri, ni vita vya Mungu hivi. Maanake kuna wakati mzigo ikikulemea, watu ikikulemea, una hata wa kukutetea, waona kama kile kitu cha kwenda mbio, hapo unamwachia Mungu. Kuna mambo mengine una deal nayo mwenyewe, kuna mengine wamwachia Mungu. Unasema Mungu, hii ninakuachia, tawala, alafu utaona mambo yako. Maanake kuna mengine pia Mungu huyo anataka tumwachie, na sisi tunataka kuku kujibebea. Sasa mengi majaribu mengi tukiwa nayo, tukimwachia Mungu, omba Mungu nakuachia haya, anatenda kuliko vile sisi ambavyo tunataka kuyatenda sisi wenyewe. Si sawa watu wangu jamani? Haya, tuendelee tu kumshukuru Mungu vile ninavyosema kila siku jamani, kile tunachoona kidogo Mungu amefanya tushukuru, manake ndio gia hiyo. Sawa, nawapenda sana.